والشكر له على التوفيق والامتنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى الرضوان، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka swala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa taufiki ya kuweza kufika katika markazi hii Masjid Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu, kwa maana kwa mara ya kwanza kwa kufanya kalima au muhadhara. Yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa taufiki hii. Na msemaji bila shaka sitokuwa peke yangu, takuwa na mwenzangu ambaye atazungumza baada yangu mimi insha Allahu taala. Na kile ambacho tumekichagua katika maudhui ambayo tutakuwa tukienda nayo insha Allahu taala, ikiwa ni hapa au katika misikiti mingine ambayo tunakusudia pia kutembea kupita kwa ajili ya kufanya da'wa. Maudhui ambayo katika zile maudhui ambazo tumezichagua hivi sasa na maudhui ambayo inakusudiwa kuzungumzwa hapa leo hii ni fitna wa atharuha, fitna na athari zake. Maudhui ambayo tukienda nayo hapa tutakuwa tukikumbushana kuhusiana na ubaya wa fitna, lakini na athari ambazo zinapatikana baada ya kuwa watu wameingia katika fitna. Sote tunafahamu Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza nini kuhusiana na watu kutahiniwa, na mitihani hii imeletwa kwetu sisi kujaribiwa, ni nani atakayekuwa mu'min na ni nani atakayekufuru. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake akasema, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi wanadhani watu wataachwa kwa kauli yao ya kusema tumeamini, wasipewe mitihani? Hivi wanadhani watu wataachwa kwa kauli yao ya kusema tumeamini, wasipewe mitihani? Allah subhanahu wa ta'ala akalieleza kusema, walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mtihani wale waliotangulia kabla yetu, na kupitia mitihani hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawajua wale ambao ni wakweli na wale ambao ni waongo. Kwa hiyo hii mitihani ambayo inakuja kwetu sisi inakuja kuwapimbua wakweli na waongo. Kwa hiyo hizi fitna ziko sampuli mbalimbali nyingi. Kuna fitna baina ya mtu na mtu, kuna fitna baina ya watu na watu, kuna fitna Baina ya mtu na kitu. Fitna ziko nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kutia mtihani. Sasa kusudio langu la kuzungumza hapa ni kuzungumza fitna ambayo yatokea baina ya watu na watu. Kwanza, mu'min anatakikana amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kumepusha na fitna. Yaqulu alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma rawahu Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, kile ambacho amekipokea Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ta'awadhu billahi min alfitan ma dhahara minha wa ma batan, mtake hifadha Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na fitna, fitna ambayo ma dhahara minha, fitna iliyodhihiri, wa ma batan, na fitna iliyojificha. Faqala as-sahaba radiyallahu anhu, akasema sahaba radiyallahu anhu, na'udhu billahi min alfitan ma dhahara minha wa ma batan. Akataka hifadha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na fitna, fitna ambayo imedhihiri na fitna ambayo imejificha. Kwa hiyo mu'min anatakikana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi kutokana na fitna. Na jambo la watu kupewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa ni wenye kupishana ni jambo ambalo limeelezwa katika hadith, bal Qur'an amelieleza Allah subhanahu wa ta'ala, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi alipopokea al-Imam Muslim kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam aqbala dhata yawmin min al-aliya hatta idha marra bimasjid Bani Muawiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka sehemu hiyo ya Aliya mpaka akapita katika msikiti wa Bani Muawiya. Dakhala faraka'a fihi, akaingia na akaswali ndani ya msikiti huo, Masjidi Bani Muawiya, akaswali rak'atayn. Wasallaina ma'ahu, wanasema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukaswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadaa rabbahu tawilan, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala muda mrefu, kitambo kirefu. Thumma insarafa ilaina, kisha baada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda mrefu akamaliza akatuelekea sisi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'altu rabbi thalathan, nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala matatu. Fa'atani thintaini, akanipa mambo mawili. Wa mana'ani wahidatan, na akaninyima jambo moja. Sa'altu rabbi, limuomba Allah Mola wangu, alla yuhlika ummati bisana, asiuangamize ummati wangu kwa ukame. Nilimuomba Mola wangu alla yuhlika ummati bisana, asiuangamize ummati wangu kwa ukame. Fa'ataniha, akanikubalia, akanipa maombi yangu hayo. Wasaltu alla yuhlika ummati bilgharaq, na vile vile nikamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asiuangamize umati wangu kwa kughariki, kama umati zilizopita, kama Firaun, umma wa Firaun, Allah subhanahu wa ta'ala aliwagharikisha kwa maji. Wakadhalika Nuh alayhi salatu wassalam, umati wake vile vile ulifanywa hivyo. Wakadhalika Lut, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza.
Basi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua aliomba kwa urefu, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asiuangamize ummati wake kwa njia hiyo. Fa'ataniha, akanipa, akanikubalia ombi langu hilo. Wasaltuhu, na nikamuomba yeye an la yaj'ala ba'sahum bainahum, na nikamuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala asijalie magomvi baina yao. Famana'niha, akaniima hilo. Allah subhanahu wa ta'ala akampa mambo mawili, akamnyima jambo moja, akamnyima jambo la kupishana baina yao waumini. Kwa hiyo watu wanaokaa pamoja hutarajiwa kupishana, hutarajiwa hivyo. Watu wanaokaa pamoja hutarajiwa kupishana. Sasa ni wanakwenda katika utaratibu gani wakati wa kupishana? Na huenda huko kwenye kupishana pakajenga makundi, makundi ambayo yakapelekea mizozo, makundi ambayo yakapelekea kupendana na kuchukiana. Sasa je, Uislamu wetu na sheria yetu haikutupa utaratibu wowote? Bila shaka sheria yetu na utaratibu wetu wa dini yetu umetupa mwongozo. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwataka waumini na akiwataka Waislamu kuishi katika mafundisho yake yeye Rasul alayhi salatu wassalam kupitia kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad jaa fi alhadithi fi Sunan Ibn Majah, imekuja hadithi katika Sunan Ibn Majah min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kutoka katika hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, inna minan nasi nasan, hakika mna katika watu watu. Inna minan nasi nasan, hakika mna katika watu watu, yani mna katika miongoni mwa watu watu, mafatiha lilkhairi, wao ndio funguzi za kheri, maghaliqa lisharri, na wao ndio funguzi za kuifunga shari, na wao ndio wenye kufunga shari. Wa inna minan nasi nasan, na hakika mna katika watu watu, mafatiha lisharri, wao ndio funguzi za shari, wao ndio wenye ufunguo wa shari, na wao ndio wenye kufungua shari. Maghaliqa lilkhairi, na wao ndio wenye kufunga khairi. Faqala alayhi salatu wassalam, fatuba liman ja'ala Allahu miftaha ash-sharri ala yadayhi, basi pepo ni ya yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ufunguo wa kheri katika mkono wake. Fatuba liman ja'ala Allah miftaha alkhairi ala yadayhi, pepo ni kwa yule ambaye amejalia Allah subhanahu wa ta'ala funguo za kheri katika mikono yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa waili ule wao wa wale ambao wamepewa sasa wao funguo za shari. Kwa hiyo sisi tumekusudia kuwakumbusha Waislamu kuhusiana na jambo hili la fitna. Sitozungumza fitna kwa urefu wake, lakini zile athari ambazo zinapatikana katika fitna, athari zinazopatikana katika fitna mpaka mtu akatumbukia katika fitna na kuingia katika hiyo fitna ikawa ni sababu ya kuzikosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kuona misimamo waliokuwa nao wema waliotangulia kuhusiana na masala yanayofungamana na fitna. Wa min athari alfitna, na miongoni mwa athari za fitna, anna al-umura tashtabihi fiha ala an-nas, Kwamba mambo yanakuwa ni yenye kuwatatiza watu. Wala yamiza kathirun minan nas baina haqqin wa batil, na wanashindwa wengi kupambanua baina ya haki na batil. Fitna inapotokea huwa inawatatiza watu. Mtu sasa anashindwa kujua ipi ni haki na ipi ni batil. Wayuktalu ar-rajulu wala yadri fima qutil, na huenda akauawa mtu na wala asijue sababu ya kuuawa. Huenda akauawa mtu na wala huyo mtu asijue sababu ya kuuawa, kwa sababu mambo sasa yameanza kuwachanganya watu, yameanza kuwachanganya watu. Mtu ajui mwenye haki ni upi na mwenye batili ni upi. Na ndio maana anasema Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, innal fitnata idha aqbalat shabbahat wa idha adbarat tabayyanat. Fitna inapokuwa ni yenye kutokea, fitna inakuwa ni yenye kuwatatiza watu, lakini pindi inapoondoka fitna, basi watu wanabainikiwa, ala, kumbe ilikuwa hivi, subhanallah, sikujua, leo ningejua nisingeingia. Baada ya kuwa fitna ishaondoka, inawabainikia watu kwamba hii ilikuwa fitna. Sote ni mashahidi katika mji wetu huu wa Arusha kulikuwa kuna fitna ya ukhawarij, fitna ya ukhawarij. Wakati fitna ile inapoingia katika miji yetu hii, hakuna watu wengi hawakujua kama hii ni fitna. Fitna ya ukhawarij ilipoingia katika miji yetu hii, watu wengi hawakubainikiwa kama ni fitna. Watu walijua hii ni dini, watu wakaivaa dini ile na wakawa wao ndio chanzo vya kuendesha misimamo hiyo. Huku watu wakashikwa, watu wakaswekwa ndani, wakafungwa magereza humo ndani, wakakaa. Baadaye hali imetulia hivi, watu wajua, aha, ase, alhamdulillah, bora kukimbia kwangu, ningekamatwa leo ningekuwa gerezani. Alhamdulillah, kumbe ilikuwa fitna ile, hakuijua. Na yule aliyekuwa gerezani naye, wakati hali imetulia naye, maisha yanaendelea na yeye yuko katika hali ya gereza, na watu huku nje wengine walikuwa wakiwachochea, wengine wameuawa, wengine wako hai wanafanya biashara zao na maendeleo yanaendelea, na mambo mengine yanakwenda, wake zao wanaolewa, watoto wao wanaharibika, watu wanaishi maisha magumu. Yeye akiwa ndani gerezani anakumbuka, kwa utulivu huu, wallahi hii ilikuwa fitna. Kam minan nas, wangapi katika watu walioingia katika majuto. Ndio maana Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu sema, innal fitnata idha aqbalat shabbahat, fitna inapotokea tu inakuwa inawatatiza watu, inawachanganya watu, lakini wa idha adbarat tabayyanat, inapoondoka tu ile fitna inabainika kwamba fulani hapa alikuwa ndo muharibifu. Hapa katika hali ya mazingira haya, hapa Sheikh Aboud Rogo alituzungusha hapa, tukaingia pabaya hapa. Kwa hiyo watu wanazinduka baada ya fitna kuondoka. Wakati fitna ikiwepo hawakuwa ni wenye kujua kwamba hii ni fitna. Na anasema Mutarrif ibn Abdullah Ash-Shikhkhiri, innal fitnata, hakika ya fitna, la taji'u hina taji, fitna haiji wakati ikija hiyo fitna, litahdi nnas, kwa ajili ya kuongoza watu waongoke, lakini inakuja fitna lituqari'a almu'mina ala dinihi, inakuja kumchagua mu'mini aliyesimama katika dini yake. Nani aliyesimama sawa katika dini yake? Fitna inapokuja haiji kwa ajili ya kuongoza watu sawa waongoke wafuate njia. Fitna inakuja kumchagua ni nani aliyesimama katika dini yake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Imran akasema, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamisa alkhabitha min at-tayyib. Hii ndiyo sira yake Allah subhanahu wa ta'ala, sunna yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kuwaacha waumini juu ya kile ambacho wako nacho, namna walivyo hivyo hivyo na manhaji waliokuwa nao hiyo hiyo, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwatia ndani yao mtihani. Katika huo mtihani basi anataka kujua kizuri na kibaya, wapi waumini na wapi si waumini, wapi waumini na ni wapi wanafiki, wapi waumini na kina nani makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwapembua watu. Wakati wa fitna inapotokea, inatokea kwa ajili ya kuwapembua watu. Kwa hiyo mu'min anatakana azinduke anapokuwa au inapokuwa fitna imetokea mahala, inatakana uzinduke, si kuingia tu kwa kichwa kichwa tukaingia kwenye fitna, hujui upande huu wa haki wapi wa batil. Angalia hapa kuna fulani nampenda, ndio huku ndio kwenye haki bwana, au hapa kuna alimu mkubwa, hapa ndio kuna haki hapa, au hapa huyu ni mnyonge hana chochote, basi huyu atakuwa hana haki. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakijikinga na fitna na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakinge na fitna. Bali ukimwangalia sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu ardah, ukimwangalia sahaba huyu akitusimulia Muhammad bin Sirin rahmatullahi alayhi, huyu ni katika wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bin Sirin anatusimulia kuhusiana na nani? Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa fitna ya Muawiya ibn Abi Sufyan na fitna ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Waislamu wanafahamu wakati wa fitna hiyo ni kipi kilitokea na fitna ile ilikuwa ni kwa sababu gani. Sote Waislamu tunafahamu fitna iliyokuwa baina ya Muawiya bin Abi Sufyan na Ali radhiyallahu anhu. Masahaba radhiyallahu anhu walitofautiana, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali radhiyallahu anhu, Muawiya, hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu anatusimulia, tunasimuliwa na Muhammad bin Sirin, anasema wa kana Sa'd mimman i'tazala dhalik wabta'ada anhu. Wakati wa fitna ile ya Muawiya bin Abi Sufyan na Ali bin Abi Talib, Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu alikuwa ni miongoni mwa wale ambao wamejitenga na wamejiweka mbali kutokana na hiyo fitna. Alikuwa Sa'd bin Abi Waqqas alikuwa amejitenga katika fitna hiyo. Alikuwa akiambiwa twende, wasemaje kuhusiana hiki? Kwanza yeye aliamua kulazimiana nyumba yake na kutekeleza ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalu lahu, wakasema masahaba na baadhi ya watu kumwambia yeye, ala tuqatilu, hivi wewe huendi kupigana? Wewe hupigani? Fa innaka min ahli shura, kwa hakika wewe ni katika wale watu wa shura. Wa anta ahaqqu bihadha al-amru min ghairik, na wewe ndio mwenye haki zaidi katika jambo hili kuliko wengine. Wewe Saad ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mmemdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna ugomvi kati ya Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, na wewe ni sahaba. Kwa hiyo anta ahaqu, wewe ni mwenye haki zaidi katika jambo hili kuliko watu wengine. Ala tuqatilu, je, wewe huendi kupigana tukapigane vita na hawa? Faqal, akasema Saad bin Abi Waqas, la uqatilu, sitopigana mimi, sioni kupigana, hatta taatuni bisayfin, hatta taatuni bisayfin lahu ainan wa lisan wa shafatan, mpaka mnijilie ninyi Na upanga ambao huo upanga una macho mawili, huo upanga una ulimi, huo upanga una madomo mawili. Mimi sitaenda kupigana vita kati ya hawa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaopigana. Mimi siingilii fitna hii mpaka mnijilie na upanga ambao una macho mawili, na upanga ambao una ulimi, na upanga ambao una madomo mawili, upanga ambao yaarifu almu'mina min alkafir, upanga ambao unaweza kumjua mu'min na kafir. Sio ni kupigana mpaka mniletee upanga ambao unaweza kumjua mu'min na kafir. Yani taatuni bisayfi ya'rifu almu'mina min alkafir, mnijilie mimi na upanga ambao unaweza kumjua mu'min na kafir. In darabtu musliman nabaha, pindi nitakapotaka kumpiga muislamu, ule upanga unaniambia huyu muislamu usimgonge. Upanga unaona huyu ni mu'min, huyu ni kafir. Wa in darabtu kafiran, na nikimpiga kafiri, basi upanga unaniambia muue, upanga unionyeshe. Akakataa Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu ingia katika fitna. Bali kuacha kukataa Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu, Muhammad bin Sirini anatusimulia, akatoa mfano akasema, mathaluna wa mathalukum, mfano wetu sisi na mfano wenu ni kama watu ambao wanasafiri pamoja na wako katika jangwa, sehemu ya wazi ambayo nyeupe, kisha kikaja kimbunga. Mfano wetu sisi na mfano wenu, yani mfano wanaopigana na wale wasiopigana, ni kama watu ambao katika jangwa, na sehemu katika jangwa hiyo ni sehemu nyeupe iko wazi, kisha ikaja kimbunga. Kimbunga kilipokuja na wao katika kusafiri katika jangwa lile, kikawafunika kile kimbunga, wakawa ni wenye kutatizika na njia. Wakachagua watu wengine njia ya kupita. Katika hiyo njia wakachagua kundi, yakagawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza kusema njia sahihi ni hii, wakaifuata njia hiyo wakapotea. Na wengine wakasema njia sahihi ni hii, wakaifuata njia nyingine wakapotea. Saad bin Abi Waqqas akasema, mimi ni katika mfano wa yule ambaye ametulizana mpaka kusubiri kimbunga hiki kipite. Nitamjua aliyekuwa katika haki na aliyekuwa katika batil ni nani. Kwa hiyo Saad bin Abi Waqqas akakataa kuingia katika fitna, kwamba hawa wamechagua kimbunga hiki, watu wametatizika, njia ya kupita ni ipi? Hakuna njia. Watu wengine wanasema twende na njia hii, wakatofautiana watu, sasa njia ni ipi hapa? Kiza hiki. Sema njia hii huku bwana, tulikuwa huku tunaelekea huku, ndio huku. Wale sema njia hii huku. Wale wakasema sisi hatutoki hapa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Nitamjua aliyekuwa katika haki na aliyekuwa katika batil ni nani. Kwa hiyo Saad bin Abi Waqqas akakataa kuingia katika fitna, kwamba hawa wamechagua kimbunga hiki, watu wametatizika, njia ya kupita ni ipi? Hakuna njia. Watu wengine wanasema twende na njia hii, wakatofautiana watu, sasa njia ni ipi hapa? Kiza hiki. Sema njia hii huku bwana, tulikuwa huku tunaelekea huku, ndio huku. Wale sema njia hii huku. Wale wakasema sisi hatutoki hapa mpaka pang'ae. Hichi ni kimbunga kinapita tu, kitaondoka. Wakati kikiondoka tutabainikiwa na njia, njia ni ipi. Kwa hiyo kimbunga kikaisha, njia ikaonekana, hawa wamepotea na hawa wamepotea. Kwa hiyo katika fitna, yawezekana fitna ikawa katika pande mbili na pande zote zikawa si za haki, hazikupatia, haziko katika haki, haziko katika batil. Na yawezekana fitna ikawa upande mmoja katika haki na upande mwingine katika batil. Yote yawezekana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anapotupa sisi mtihani na kujaribiwa hivi, inatakikana sisi tujiepushe na uharaka wa kuingilia katika fitna, kwa sababu kupiga hatua hiyo ndio inasababisha na sisi kupotea, kama tutavyokuja kuziona athari zinazopatikana kwa kuwepo fitna.
Kwa hiyo miongoni mwa athari mbaya zinazojitokeza wakati wa fitna ni ishtibahu al-umur, ni watu kutatizika, wa ikhtilatu alhaq, wa ikhtilatu alhaq bil batil, na kuchanganyika haki na batil. Kwa hiyo mtu anashindwa kuijua haki ni ipi na batil ni ipi wakati wa fitna. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.